Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu waliokuwa ndani ya Burundi, ndugu zangu waliokuwa nje ya Burundi katika nchi tofauti tofauti. Leo pia ni tarehe 8 za mwezi wa 12 mwaka 2021. Al Huda TV tuko ndani katika idara ya Mufti Sheikh Shabani Lwamba. Katika mazingira yote hapa watu wamefika, alhamdulillah, na leo ndio amemkabidhi. Kama unavyoona katika video clip hizo alivyokuwa anazungumza wakati anakabidhiwa, tutakuja kujifunza mengi katika hii siku ya leo, lakini kubwa katika hilo, mashekh wote walikuwepo hapa, wakubwa kwa wadogo, watu kutoka mikoani pia walikuwepo hapa, na imani vilio vya Waislamu popote duniani vitasikika na vitatekelezwa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Mimi ni Hamza Mahane nikiwa hapa. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo ni siku rasmi na kama tarehe 1 za mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza katika maisha yako katika kuja kuliongoza hili. Kwa nini hapa katikati tumechelewa sana baada ya kutoka kukabidhiwa katika uchaguzi ambao tuliweza kufanya mpaka leo palipita takriban zaidi ya mwezi sasa ndio uliweza. Hapa katikati kulikuwa na ukimya, watu wengi wameuliza kuna nini kitakachotokea hapa katikati, kuna hikma gani ambayo ilikuwa hapa kati?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ba'd. Kufuatia ulizo lenu, nadhani hapakuwa tofauti yoyote, labda ninachoweza kusema kwamba kuchelewa kutoka kwa ruhusa ya waziri inaweza kuwa ni sababu za kiufundi tu, hapakuwa sababu nyingine yoyote. Baada ya kufanyika mkutano tarehe 13 ile ya mwezi wa 11, ililazimika mahdhari ile ya mkutano ichukuliwe na ipelekwe ku katibu al-adli au kwa notaire aweze kuisaini, kisha baadaye iende ku Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kusainiwa, na hayo yote yalifanyika, lakini naweza nikasema kwamba sio tatizo, lakini ilikuwa katika muda huu baada ya tarehe 13 ya mwezi wa 11 mpaka leo tarehe 8 mwezi wa 12, kulikuwa na kazi nyingi sana nchini ambazo zilifanya kwa waziri asiweze kupatikana ofisini kwa wakati ili aweze kusaini, lakini alhamdulillah kikubwa zaidi ni kwamba waziri kasaini na kuruhusu kwamba tunaweza tukaanza kufanya kazi kama viongozi wapya wa jamii ya Kiislamu.
Naam, kila jambo ambalo watu wanapoanza kufanya kazi hata katika ujenzi pia lazima kuwepo na misingi mizuri ambayo inatekelezwa na ndio inaanzia. Misingi ambayo utaanza nayo katika kazi katika jamii ya Kiislamu, fikra zako au kipi ambacho unaanza nacho?
Kwa kweli ili watu tusiende tunabahatisha, kikubwa ambacho tutajihimiza nacho ni kujaribu kuzisoma alama za nyakati na kuangalia sasa hivi Waislamu wanatakiwa wawe na katiba ipi. Kwa hiyo tunachokwenda kushughulikia haraka iwezekanavyo ni kuweza kuweka katiba nzuri ambayo labda pengine inaweza ikawaridhisha Waislamu, na kama jinsi mlivyoona tulipokuwa tunakabidhiana, tumepewa katiba nyingi tofauti ambazo tuweze kuzizungukia na kutizama yale ambayo yalikuwa mazuri na kuyaweka katika katiba mpya ambayo tutaiandaa. Tumepewa katiba ya mwaka 2002 na tuna katiba ya mwaka 2017 na kuna katiba ambayo ilitayarishwa na Baraza la Masheikh. Katika katiba zote hizi tutakwenda tunachukua kile ambacho kinachohitajika kwa wakati huyu ambao tuliomo, ili tuweze kuitoa katiba mpya ambayo labda pengine itakuwa ndio dawa ya matatizo mengi ambayo tuliokuwa nayo katika jamii yetu ya Kiislamu.
Comibu ni shirika kubwa ambalo linasikika sana na linaaminika pia katika serikali, lakini katika maoni ambayo yamepita katika mitandao yetu, katika channel yetu ya Al Huda TV, wakiwa wawakilishi wenu ambao wanapatikana katika mikoa ya milimani, ambao dawa milimani bado Wanalalamika sana Waislamu, wanasema kwamba Bujumbura ndo nguvu kubwa sana ambayo inatumika, lakini bado sisi tunaona kwamba Comibu ina wawakilishi, Rumonge wapo, Kayanza wapo, kila mkoa wote upo. Kwa nini kule hawa wawakilishi hawayamalizi haya matatizo? Tulifeli kwa njia gani?
Ni kweli, na hilo hasa, hilo ndilo ambalo tunakwenda kuikalia katika siku zijazo za haraka sana. Ndilo jambo ambalo tunaenda kuikalia kwa sababu ukiangalia kuna mikoa mashaallah ambao wamefanya mambo mazuri. Naweza nikatoa mfano mkoa wa Muyinga kwa mfano, ni mkoa ambao kimaendeleo hauwezi kupimanisha hata na Bujumbura. Wamefanya mambo mengi na labda pengine kwa juhudi za wao wenyewe Waislamu wa Muyinga pasina msaada wote kutoka nje. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokwenda kukifanya kwa sasa hivi ni kuhimiza watu wa mikoa mingine kwamba wafanye kile ambacho wanaweza kukifanya, halafu cha kuja kujazia au kitachohitajika cha zaidi kije kutoka nje, lakini kikutane kwamba wao wenyewe wamekusha jenga misingi imara ya kuweza kujiendeleza wao wenyewe. Nadhani hilo pia ni jambo ambalo tunakwenda kuliikalia na pia kuwahimiza viongozi wa mikoa waweze kubuni miradi ambayo itaweza kuwafanya waweze kusonga mbele na kufanya yaliyokuwa mazuri.
Waislamu wameomba jambo likubwa sana, na mimi nilifikishe kwako kwamba iandaliwe siku rasmi ambao wanaweza wakapiga simu, wanaweza pia wakatoa maoni yao, ukawajibu indirect, sababu Al Huda TV tuna uwezo wa kuruka live, ili labda pengine kuna watu ambao wako nje ya Burundi wanahitaji pia kuweza kufikisha maoni yao pamoja na fikra hili, pia wako hapa na watatusikiliza na watatutazama. Ombi lao litakubaliwa, na kama litakubaliwa tutakuja kulipanga alafu tulirushe live ili watu waweze kuchangia.
Kwa kweli tunashukuru kwa fikra hiyo, kwa sababu mkono mmoja haupigi ngoma. Kwa ili ngoma iweze kulia na kutoa sauti inabidi kuweko na mikono miwili, kuweko na ushirikiano kati ya hawa na wale, na ndugu zetu ambao wako katika nchi nyingi tofauti. Bila shaka ninaamini kwamba kuna khibra au kuna experience ambao wanaipata huku walioko katika kuzungumza nao pia, labda pengine na sisi inaweza ikatusaidia tukaweza kupata kile ambacho wengine walitushinda, walifanya nini ili wakafika, na sisi kwa nini tusifanye ili tufika kama jinsi walivyofika. Kwa hiyo fikra hiyo tunaikaribisha inshallah, akipenda Allah azza wa jalla, tutapanga tuweze kuipanga siku ambayo tutaweza kuwa tunawasiliana nao moja kwa moja ili tuweze kujibia maulizo yao na pia pengine kupokea ushauri wao inshallah.
Tumeona kwamba kuna baraza la mashehe, kuna baraza la wazee pia nimesikia litakuwepo. Kwa nini vijana wanatengwa?
Pia mabaraza ya vijana yapo, mabaraza ya vijana yapo, vijana hawajatengwa na vijana ndio nguvu kazi ya jamii ya Kiislamu. Nadhani tutazidisha katika kuwaelekeza vijana na kuwatuma ili wajitume zaidi kwa ajili ya kushughulikia na kuhudumia jamii yao ya Kiislamu. Lakini mabaraza ya vijana yapo, na tutachokifanya labda pengine ni kutia msukumo katika mabaraza ya vijana yaliyoko ili tuone kama ni kipi ambacho wanaweza kukifanya cha tofauti ya zama zilizopita na zama hizi ambazo tumechukua sisi uongozi.
Miongoni mwa message na changamoto ambazo Waislamu wanazipata pindi ambapo wanapouguza watu wao, na inafikia nafasi mpaka mtu amefariki, baada ya kufariki na anapelekwa mpaka kwenye morgue kutokana na hesabu ndefu za matibabu. Wameliomba hili kama Comibu na mufti wao kwa ujumla, namna wanavyokupenda. Wameomba taratibu iwekwe nzuri sana, na huko mbele uende wasemee kwamba inafikia nafasi mtu amefariki, amekaa siku 3-4, lakini faktire itakayokuja hapo inakuja ni ya milioni 8 mpaka 9. Wameomba ili pia uweze kuliingia kiundani zaidi, na wagonjwa ambao wako mahospitali wa Kiislamu wanakosa zile huduma. Mimi nimefanya ziara jana katika hospitali ya Roi Khaled ambao nimepata nafasi ya kuweza kukutana na Waislamu ambao wanauguza, wengine mpaka pesa hawana, na wanasema wakileta malalamiko yao baadhi ya misikiti na wanawakatalia hiyo ordonansa, ambia pita huku pita huku pita huku. Vipi katika hili pia, katika mtazamo, ni njia gani sahihi ambayo Waislamu wa hali ya chini wanapokuwa wako na matatizo watasaidiwa vipi na Comibu katika mfumo uliokuwa mzuri?
Ndiyo, Kuhusu matibabu, nadhani hospitali nyingi ziko sana kibiashara, zina wafanyakazi, zina madawa ambao wananunua, kuna mambo mengi ambao wanatakiwa wawe nayo. Kwa hiyo nadhani kwamba hawawezi kuachia kwamba mlango uwe wazi kwa mtu yoyote ambaye asiyokuwa na uwezo aende kujitibisha na baadaye akipona aondoke aende. Itafikia na wenyewe watashindwa hata watashindwa kuendeleza huduma, watashindwa kuendeleza huduma. Kwa hiyo hilo litakuwa ni tatizo. Kumbe kulikoni kukosa yote, kulikoni kukosa yote, afadhali tukose nusu. Huduma ziendelee, na pamoja na kuwa gharama zitakuwa ni kubwa, lakini kwa wale ambao watakuwa na uwezo waweze kuhudumiwa, na wale ambao wasiokuwa na uwezo tunaweza kufikiria jambo hili suala kujaribu kuzungumza na viongozi wa misikiti panapokuwa pamekuja wasfa kama hizo za kiganga ambazo zinataka msaada wa kununua dawa aidha wa kulipa hospitali, tujaribu kushauriana na viongozi wa misikiti na maimamu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wako katika hali ngumu ya afya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nadhani atatia baraka kwenye hilo, kwa sababu yeye mwenyewe ndio anasema mja wangu aliumwa hukumtembelea. Kumtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale ambapo unamtembelea mtu ambaye alikuwa mgonjwa na kujaribu kuelewa matatizo yake na kuweza kumsaidia katika kuyatatua matatizo hayo. Kwa hiyo na imani kuwa ndugu zetu maimamu, ndugu zetu viongozi wa misikiti, tutakaa nao na tutajaribu kutizama nini la kufanya kuhusu hali hii ya wagonjwa tofauti wa Kiislamu ambao wako katika hospitali nyingi za kiserikali na za kibinafsi. Na kubwa zaidi tutafanya juhudi ili na sisi pia tuweze kuwa na sehemu zetu za matibabu. Mwenyezi Mungu akituwezesha, nadhani sio jambo likubwa, kila kitu kinawezekana. Kubwa tu ni watu kuwa na mshikamano, ni watu kuwa na muono mmoja, kila kitu kinawezekana kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala.
La mwisho la kumalizia katika sehemu hiyo umezungumza ya matibabu, wa maoni ya wengi Waislamu baada ya kupitia katika malalamiko yao katika mitandao ni kwamba ndoto yao kubwa ni kuweza kupata hospitali ya Kiislamu, lakini kinyume na hospitali ya Kiislamu, ofisi yetu ya Comibu pia kama unavyoiona inahitaji marekebisho yaliyokuwa makubwa sana, kwa sababu hatuwezi tukaenda kujenga hospitali na ofisi, watu wanahitaji kujua kazi zake. Baada ya hapa sisi tena mpaka kutizama redio ya Comibu. Kuna watu ambao wanaisikia redio ya Comibu, redio ya Comibu, lakini kazi kama redio ijitanue na kuweza kutangaza Uislamu katika nafasi yake bado tungaliki chini sana. Ukitazama redio zingine ambazo si za Kiislamu zinakwenda kwa kasi sana. Itatulazimu pia kuweza kulijibu hilo katika kuweza kumalizia yote hayo mawili. Kwa nini redio yetu ya Comibu ambayo ni ya Kiislamu ukilinganisha na redio zingine haziendi kwa kasi sana? Tumefeli wapi katika upande wetu huyo? Na la mwisho katika hilo pia kuna kikao ambacho wameniomba madaktari ambao shirika la Kiislamu ambalo linalosimamia katika upande wa matibabu. Kuna watu ambao wapo kama madaktari 10 wameweza kufanya shirika lao, wanahitaji pia kuweza kupata nafasi ya muungano ili wakae katika ofisi watoe maoni na fikra zao mbalimbali. Hawa pia tunawajibu nini? Na kama wapo hata wengine wanaweza wakataka kuja kujiunga na wengine, siku moja tukakaa humu ndani na madaktari zaidi ya 10, 15, tukabadilishana mawazo namna kuweza kupata hospitali na namna ya kuweza kuwatibu. Lakini pia redio yetu kwa nini haitanuki kwa kasi iliyokuwa kubwa sana?
Mimi nadhani kwa mukhtasari kwamba kila kitu kinawezekana kama nilivyosema, iwapo tu patakuwepo ushirikiano. Ushirikiano ukiwepo, jambo lolote lile linawezekana. Kuhusu madaktari, madaktari tunao ni wengi sana ambao wamemaliza katika feni tofauti za kiganga, tunao wengi na wanatumika katika nchi tofauti, lakini hiyo haiwakatazi kusema kwamba wachangie kifikira, kiuhali na kimali kwa ajili ya kupatikana kwa polikliniki au patikane hospitali ya Kiislamu ambayo itakuwa inaendeshwa na Waislamu, pamoja na kwamba itakuwa inahudumia watu wote, lakini wasimamizi wa hospitali hiyo wawe ni Waislamu. Nadhani Kila jambo linawezekana. Na kuhusu redio yetu kwa kweli ina umri mrefu, lakini tunarudia pale pale kwamba uwezo ndio tatizo. Tulikuwa tunahudumiwa, redio hii ilikuwa inahudumiwa na ndugu kutoka Libya, wanasema Islamic Call Association ndio ilikuwa inahudumia redio hii, lakini baada ya kuuliwa kwa kiongozi wa Libya Muammar al-Gaddafi, ni kama vile mambo mengi sana katika redio hii yamesimama. Kulikuwa na fikra za kwamba redio hii iweze kupanuliwa na isikike mbali zaidi, lakini kama unavyojua ni swala la uwezo ndio bado linaleta matatizo ili redio yetu iweze kusikika mbali zaidi. Lakini yote hayo tunasema kwamba Waislamu wenyewe katika nchi ya Burundi pakiwa mshikamano na watu wakawa karibu na viongozi wao, kila jambo linawezekana. Hakuna jambo ambalo lisilowezekana. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kila jambo linawezekana.
Naam, asante sana. Sisi tunafungia hapa na tunashukuru sana Mufti kwa mwaliko ambao mmetualika kama vijana wenu, kama wanadaa pia. Hii ni Al Huda TV na bado tutaendelea kushirikiana kwa jambo lolote lenye jamii iweze kufahamu. Kwa kweli sisi tunakutakieni kheri na baraka katika majukumu haya makubwa mlioweza kuyachukua.
Asante, tunashukuru na pia tunakuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujazeni kila lililokuwa la kheri, na mara kwa mara tunakukaribisheni katika ofisi zetu kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kufikisha miradi yetu na mipango yetu iweze kusikika mbali zaidi. Labda huko Mwenyezi Mungu anaweza akatufungulia milango tukapata watu ambao watatuunga mkono katika hilo.
Asante.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.